Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi, amma ba'du. Leo tunakwenda kuangalia bismillahi arrahmani rahim ambazo huko nyuma tumeshawahi kuzileta darasa za bismillahi arrahmani rahim, lakini leo kama title yetu hapo juu inapoeleza, tunakwenda kuitumia leo bismillahi katika mambo takriban manne, katika mambo takriban manne. Jambo la mwanzo kabisa, kama unaona kwamba maisha yako yamekuwa magumu sana, mambo yako yamekuwa mazito sana, kila unachokifanya kinakuwa hakiwi, yani hakiwi kama vile ambavyo unakitarajia, basi nifuatilie darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunakwenda kuitumia leo bismillahi kwa idadi ambayo nitakayokuelekeza, alafu utakwenda kuisoma na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maombi yako. Ishike, ikamate na nenda kaifanye kazi. Jambo la kwanza ni hilo. Kama utahisi na utaona kwamba maisha yako yamekuwa magumu, mazito, unajituma, unahangaika, lakini bado hali zimekuwa tight, nenda katumie bismillahi kwa idadi hii, na kuna dua maalumu nitakupa ambayo aliitumia Nabiullahi Musa alayhi salam. Dua hii Musa aliitumia kwa ajili ya kuvuka bahari pale alipokuwa anakimbizwa na Firauni na majeshi yake. Musa alitumia dua hii, na wewe utakwenda kuitumia dua hii kwenda kuyapangua yale matatizo mazito magumu uliyokuwa nayo kutumia dua Nabiullahi Musa alayhi salam. Hii ni siri ya kwanza au jambo la kwanza. Jambo la pili, utakwenda kuitumia bismillahi rahmani rahim katika swala zima la mahusiano. Kuna baadhi ya wanandoa leo ndoa zao ziko ICU, ndoa zao zinahemea mipira. Leo kuna baadhi ya wanandoa leo wametelekezana, mwanamume yuko kwake, mwanamke yuko kwake. Mwanamke nafikia hatua hataki kabisa kurudi kwa mume, mume anamtaka mke wake. Tumefikia hatua kama hizo shekhe. Basi kama imefikia hatua hiyo mpaka watu mnaasiana, mnatelekezana, basi hebu nenda katumie bismillahi rahmani rahim kwa ajili ya kurejesha mahusiano ambayo kwamba tayari yamevunjika, maelewano yamekuwa hakuna, kila mmoja yuko rumage rumage. Hebu nenda leo katumie bismillahi kwa idadi ambayo nitakwenda kukuelekeza hapa muda si mrefu biidhnillahi taala. Hili ni jambo la tatu. Jambo la pili, jambo la tatu unaweza kwenda kuitumia bismillahi rahmani rahim kwamba wewe unatafuta ajira, unatafuta kazi, unatafuta chuo, unatafuta nini, nenda kaitumie bismillahi. Utaisoma kwa idadi nitakayokuelekeza, lakini kabla ya kuisoma kwanza unaanza kumwambia Mwenyezi Mungu, unasoma bismillahi rahmani rahim, ya Rabbi, nina shida kadha, nina jambo kadha, nina shida kadha kadha. Kisha baada hapo unasoma, baada ya kusoma unakwenda kumalizia na dua Nabiullahi Musa alayhi salam aliomba, na bahari ikapasuka ikatawanyika na akapita yeye na watu wake. Utakwenda kuisoma dua hiyo kwa kutumia bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ina siri kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Bismillahi ndio iliyoangusha utawala wa Malkia Balqis kwenye kisa cha Nabiullahi Suleimani alayhi salam, baada ya kuandika barua kumwandikia Hudihudi ampelekee Malkia Balqis. Balqis alipopokea ile barua akawaita wazee wake wa baraza wale, ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Suleimani wa innahu bismillahi rahmani rahim. Bismillah, bismillah ndio iliyomokoa Nabiullahi Nuhu alayhi salam kwenye safina, na kwa kutumia bismillahi rahmani rahim. Ina siri kubwa sana bismillah, na hii ni moja katika aya za Qur'ani iliyomo ndani ya Suratul Fatiha. Hii ni aya bismillah, na ndio maana kila sura inapoanza basi inaanza kwa bismillah, na Mtume anasema jambo lolote la kheri ukilianza bila bismillah basi linakosa baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii kuonyesha wazi utukufu na ukubwa wa neno hili bismillahi arrahmani rahim, ambaye ndani yake lina majina matatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah. Kwa jambo la tatu ni hilo. Jambo la nne utakwenda kutumia bismillahi rahmani rahim. Ndugu yangu Muislamu, utakwenda kutumia bismillahi rahmani rahim kwa jambo hili lifuatalo, ambalo tunakwenda kumalizia jambo la nne. Utakwenda kutumia bismillahi rahmani rahim kama sehemu unaifanyia biashara yako, unaifanyia kazi yako, unaifanyia shughuli zako, limeandamwa na fitna, limeandamwa na husda, basi nenda katumie bismillahi kumwambia Mwenyezi Mungu haja zako, kumwambia Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba wewe unayaona fitna katika ile sehemu ya kazi yako. Nenda kamshtakie Mwenyezi Mungu kwa kutumia bismillahi arrahmani arrahim siku hii ya leo. Inshallah, baada ya kutoa utangulizi huo, sasa twende tukaiangalia hii bismillahi na nikueleze idadi ambayo utakayokwenda kuisoma, na kisha baada hapo utakwenda kumuomba na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii bismillahi rahmani rahim yenyewe ina herufi 19. Ina herufi 19.
Lakini hapa leo tutakwenda kuliangalia hesabu yetu kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah. Allah. Kwenye bismillahi kuna bismillahi, lahi, kuna neno Allah. Hili Allah lina herufi nne, kuna alifu, kuna lam, kuna ha. Kuna alifu, kuna alifu, kuna lam, kuna lam, kuna ha, yani he. Tutakwenda kupata hesabu yetu leo kwa jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Allah. Tukianza na herufi za mwanzo kuna bismi, bismi. Kwenye bismi kuna be, kuna sini, kuna mim. Bi maana hapa herufi zilizotengeneza jina la Allah hapa hazipo. Kwa hiyo naandika hapa chini sifuri. Herufi zinazofuata ni Allah, bismillah. Kuna alifu, kuna lam, kuna ha. Hapa kuna herufi takriban ngapi? Nne. Tunaandika hapa chini namba 4. Inaifuata ni Arrahmani. Kwenye Arrahmani ukiangalia herufi zote zilizopo hapo, herufi zilizotengeneza jina la Mwenyezi Mungu hapa ziko mbili, kuna alifu na lam, bi maana herufi mbili. Naandika mbili, tunaondoka. Namba tatu Arrahim, bi maana kwenye Arrahim herufi zilizotengeneza jina la Mwenyezi Mungu hapa ziko mbili, kuna alifu na lam. Unaandika hapa namba 2. Kwa hiyo hapa tukileta kimahesabu chini, ukiziunganisha kwa kuziandika kwa namba unapata 2240, 2240. Hii 2240 unaigawa mara saba. Sasa ukiigawa mara saba unapata 320. Maana yake nini? Maana yake hii bismillahi utakwenda kuisoma kila siku mara 320, mara 320. Lakini sasa kabla hujaisoma kwanza unaleta istighfari mara 100, istighfari mara 100, kisha baada hapo ndo unakwenda kusoma hii mara 320. Ukimaliza kuisoma unamwambia Mwenyezi Mungu haja yako, shida yako, yale ambayo wewe unayotaka katika haya maneno niliyosema hapa. Baada ya kumaliza hayo ndio unakwenda kusoma dua Nabiullahi Musa alayhi salam. Acha nikupe kwanza hii bismillah, alafu nikupe dua ya Musa. Unasoma bismillahir rahmanir rahim, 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 bismillahir mpaka mara 320. Ukimaliza mara 320 unamwambia Mwenyezi Mungu haja yako, kisha baada ya hapo ndio unakwenda sasa kusoma dua ya Nabiullahi Musa alayhi salam iliyotawanyisha bahari. Kabla sijaisoma hiyo dua, niwakumbushe Waislamu tuna harambee kubwa sana ya kuchangia kamera na vifaa vingine vya kazi. Chaneli yetu sasa hivi ishakuwa kubwa, takriban tuna subscribe karibu 56,000 subscribe, 56,000. Tunahitaji tufanye vipindi vya live sasa hivi. Tunahitaji hotuba za Ijumaa misikitini, japo tuna rekodi, lakini tuna rekodi katika hali ambayo sio, hata mkisikia sauti zake zinazotoka haziko sawa sawa. Zipo humo hotuba kwenye chaneli yetu, lakini haziko sawa. Na kuna watu huko nyuma wametusaidia mpaka tumefikia hatua hii, tunawashukuru alhamdulillah. Lakini sasa tunahitaji vifaa zaidi. Kamera tunayohitaji Waislamu inauzwa 1,800,000. Tena hiyo ni bei ya mtumba, achilia mbali vifaa vingine ambavyo tunavyovihitaji. Waislamu, atakayefanya jambo hili, atakayejitolea jambo hili, hatutamwacha hivi hivi. Na mpaka leo tuna 160,000. Huyo katoa 10, huyo katoa 20, katoa 30, tuna 160,000. Niwaombe Waislamu, kama atapatikana mpenda kheri yoyote mmoja akaamua kulifanya hili peke yake, wallahi ladhim, mimi sina cha kumpa zaidi ya kumfanyia dua, Mwenyezi Mungu afungulie majambo yake. Au la, pengine wewe huna uwezo wa kutoa yote, lakini una uwezo wa kutoa shilingi 10,000, una uwezo wa 20, una uwezo wa 30, una uwezo wa 500,000. Fanya hivyo Muislamu. 1,800,000 ni sawa sawa na dola kama 700, 750, kitu kama hicho. Inapatikana yote hiyo na kifaa hicho kinapatikana biidhnillah taala. Lakini pesa tunayohitaji yote kwa yote ni milioni 3 kwa ajili ya kuboresha na kufanya vizuri vipindi vyetu biidhnillah. Na wewe ukitoa Muislamu una fungu lako kwa Allah. Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha hivi hivi. Na ndio maana kila anayechangia basi tunamwandika katika dayari maalum, kwa sababu mwisho wa siku kuna dua kubwa tutakwenda kuifanya kwa ajili yao, na tutakwenda kuchinja kondoo kwa ajili ya watu hawa. Kwa hiyo naomba kama atapatikana mtu mmoja kulimaliza hili mara moja, itakuwa ni kheri kubwa sana ndugu yangu katika imani. Baada ya kusoma hiyo bismillahi mara 320 kwa siku, unakuja kusoma dua hii. Unakuja kusoma dua hii ambayo hii aliitumia Nabiullahi Musa alayhi salam kwenye bahari, na bahari ikaachana, Musa akapita na watu wake na akaokoka na Firauni. Dua ni hii.
Unasoma Allahumma lakal hamdu wa ilaika almushtaka, Allahumma lakal hamdu wa ilaika almushtaka wa bika almustaghathu wa bika almustaghathu wa anta almusta'anu wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Narudia, Allahumma lakal hamdu wa ilaika almushtaka wa bika almustaghathu wa anta almusta'anu wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Narudia dua hiyo, Allahumma lakal hamdu wa ilaika almushtaka wa bika almusta'anu mustaathu wa anta almusta'anu wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ndio dua utakwenda kumalizia, na hii utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara 13. Utaisoma mara 13. Bismillahi mara 320, na hii dua unasoma mara ngapi? Mara 13. Wallahi Muislamu, kama utafanya hivyo kwa utaratibu huo nilokuelekeza, Mwenyezi Mungu atakuonyesha mambo ya ajabu sana. Utakwenda kuyaona yale ambayo hukuyategemea kuyaona, na utakwenda kuona mabadiliko makubwa sana katika mambo yako yale ambayo kwamba wewe umeyaomba. Kama uliomba kwa ajili ya mahusiano, kama uliomba kwa ajili ya kazi, kama uliomba kwa ajili maisha yako yamekuwa magumu mazito, kama uliomba kwa ajili pengine labda unafanyiwa fitna, basi wallahi utakwenda kuona mabadiliko tena kwa muda mfupi sana biidhnillahi taala, kama utaisoma kwa dhati na kama utaisoma kutoka moyoni kabisa, si kusoma kwa maigizo, utakwenda kuona mambo hayo biidhnillahi taala. Kwa leo utaishia hapa, tukutane kwenye darasa lijalo la kipindi kingine cha Adhkar na Dua. Ni waombe tu wale ambao hawajasubscribe channel yetu wa subscribe na kushare video zetu kwa watu wengine, ili ujumbe huu uweze kuwafika na watu wengine biidhnillahi taala. Lakini tusiache kuchangia ili tuweze kupata vifaa hivyo kwa ajili ya kuendeshea shughuli zetu hizi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.